Let's watch this video.
Wenyewe wenyewe.
Karibu.
Aha.
Habari ndugu yangu.
Asalama, habari za saizi?
Salama. Karibu sana.
E bwana, mimi naitwa Mpimbwe Yohana Mpimbwe.
Sawa.
Nimetokea kwenye taasisi moja hapo, nikasikia hapa kuna kituo cha watoto yatima.
Ndio. Hujakosea.
Ndio.
Na umekuta wakati mwafaka tunapata kifungua kinywa, yani chochote kitu.
Aha. Uje.
We mama nani? Uji. Mama nani? Tunaomba nani? Hapa tuna mlezi wetu.
Aha.
Huyu yeye anahusika kwa ajili ya kuwapikia hawa watoto.
Watoto sawa.
Sema sasa upo nusu Yuba ashaanza kunywa.
Ah, umekosa eh?
Lete nikutia tu suna.
Eh?
Yaani kama natia baraka.
Aha, lakini nusu huu.
Oh.
Hamna shida, tuatia tu baraka.
Ikwani nani ameweka mdomo hapa?
Alitumbukiza tu kidogo.
Bana, huu nafikiri umekosa.
Hapana, natia tu suna, ujue ni baraka.
Hawa suna.
Si mtoto.
Haya,
Nikave nagawa sa baraka.
Haya, sawa.
Mhm. Hapa kuna watoto wangapi?
Bwana kwanza, bwana, hichi kituo kwanza kina watoto takriban 30 ambao watoto hao 20 ni ambao tumewapata. Wapo ambao wameletwa na wazazi wao, lakini hao 10 ni wangu wametoka kwenye hichi kiuno.
Sawa. Aha, wewe mwenyewe.
Hao 10 ni wenyewe.
Ya anayefanya kazi kwenye mizabibu anakula zabibu.
Nakula zabibu. Mwanzilishi na muasisi wa hichi kituo ni mimi mwenyewe.
Yaani namtazama usoni.
Niko hapa mbele yako.
Okay, wanakuleje watoto wa hapa chakula, wanapateje chakula?
Bwana wali.
Wali.
Hapa wali unaenda Na ndo kitu ambacho nikiwapata watu kama nyie wafadhili, ninawaomba mchele.
Sawa, wali unasukumwa sana. Wafadhili ndio. Sawa.
Watoto wanapenda mchele.
Mchele.
Mchele maharage.
Mchele.
Vinataka viniue hapa.
Mchele vipi, nyama poli wanatumia? Nyama poli.
Nyama pori. Sasa hiyo hatujawahi kula.
Na rafiki zangu hapo huko wanaweza kaita hata swala 80 hapa.
Hilo litakuwa jambo jema.
Swala 80.
Swala 80.
Tembo hawezi kummaliza.
Ah, tembo.
Hawezi kummaliza.
Hapana, tembo hapa hawezi.
Sasa hapa mimi nina zawadi.
Sawa.
Nimeleta kidogo changu, wanasema kidogo changu kikubwa cha balagumu.
Bwana, kidogo ni cha kwetu sisi, kikubwa tumwachie huyo barabu ambao hatumjui alipo.
Nasikiaga huko Zanzibar.
Aha. Hivi anaishi Zanzibar? Sawa sawa.
Sasa mimi kasema hata niwashike mkono. Sawa, ujue tuchukue hata baraka hichi kipindi cha mwisho.
Ndio. Kipindi cha mwisho ni cha kujichukulia baraka.
Basi zawadi zangu ziko hapo, utanisaidia kamfuko kangu hapo. Zawadi ziko humu.
Bwana, ziko humu ndani.
Haya mapulizo haya.
Kwa wachezee.
Haya nani natunza hapa. Vituo vya watoto yatima vipo vingi, tutoe baraka.
Okay. Ah, okay, sawa. Bwana, mimi nilivyokuona nikasema hawa watoto bwana, kiukweli kwanza wamepona.
Sisi tunasaidiwa na wazungu. Wazungu wamenipatia mshiko, nikasema huu mshiko siwezi kuutumia.
Ubarikiwe.
Asante.
Sababu kama ulivyosema mwanzo kwamba kidogo chetu kikubwa cha nani?
Cha baragumu.
Cha huyo baragumu ambao umesema anaishi Zanzibar siku hizi.
Zanzibar Pemba, Sema hata shelisheli.
Bwana, mimi hizi nguo sijui kama nani unajiita nani?
Nani mfadhili.
Usijiite mfadhili, nakwambiaje? Hii nahisi ni yako, hii naiona ni yako.
Saizi sio yangu. Saizi ni ya kwenu.
Wewe mwenyewe umeshindwa kusugua. Unatupatia si. Yaani kuomba misaada sio kwamba mtoe vya nani vya kwenu vilivyochakaa hivi.
Umesikia? Kuna watoto hapa sawa. Si umesema watoto hawana baba hawana mama. Hii wataipenda, anaweza akaibadilisha pengine akavaa kama vest, akavaa kama mzula, ajikinge na baridi. Akavaa kama barakoa.
Niko hove.
Hivi naomba samani. Pata wewe hebu jivisha watoto.
Nishakusemea.
Hii ndo barakoa ambao wewe kuisugua umeshindikana.
Yaani mimi nimeshatoa. Yaani mimi nimeshatoa. Yaani ukitoa unasema, ukitoa mkono wa kulia hata wa kushoto usijue nimeshatoa.
Sasa sisi tumejua na naomba huo mkono ujue kwamba umetuletea uchafu.
Yaani sitaki, yani sibaki na kitu, yani wao watoto wavae.
Sasa wanavaa nini hapa? Wanachovaa ni nini hapa? Wanachovaa ni nini mzee mwenzangu hivi?
Alafu hizi ngumu sana hizi. Huu Mjerumani, hii hata miaka miwili kitoto kinavaa.
Sasa ngumu yenyewe mazaga yako amechubua. Hapa kuna ugumu gani hapa? Huyo Mjerumani upi? Hebu nani, naomba tuletee watoto waone. Tuletee nani? Hebu samahani. Njoo. Hivi ndio vitoto tunavyovilea hivi. Sasa yani kumsalimia haisaidii.
Mambo? Aya, sema shikamoo.
Yani kumsalimia haisaidii.
Sema shikamoo mfadhili. Haya, marahaba.
Hana ufadhili wowote. Hivi ndivyo alivyowaletea hivi. Ana ufadhili gani hivi? Haya, tukuweke hapo huyu mtoto anakaa humu.
Mama akampime huko faraga. Ujue mtoto wa kike kidogo tunaheshimu, tuna nidhamu. Kumuona mtoto wa kike.
Ungekuwa una nidhamu ungesipotuletea hivi vitu ambavyo wewe umevishindwa, unatuletea sisi boxer chakavu umezivaa wewe, unasema kuja hapa mfadhili, umeniandikisha mavitu kibao mchi mara sijui na mchere kilo ngapi, wanapendelea nini? Nakwambia dona, sijui wanapendelea nini, nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo.
Alafu ulisema dona Mtoto penda dona wewe?
Akapendi
Hata uji yenyewe naona kama tu unanufaika. Hebu shika peleka kule. Nenda mama. Hapa mtavalishwa fungus hizi nishinde kuwalea humu.
Naomba nikaonane na watoto nipige nao picha.
Unajua mimi sikuelewi tangu ulipokuja.
Yaani nikapate nao picha pamoja ili kwamba tunavyowatumia wazungu, wazungu wanasema kwamba tumefika. Ungewaita hao. Anaitwa nani mama nani yule? Akusanya watoto.
Mimi nahisi wewe beba hizi boxer zako.
Tumeshatoa. Yaani ukubwa wa zawadi usikuchanganye, si tukitoa tumetoa. Tunafadhiliwa na wazungu hizi. Wazungu hawana shida, wamenyoka moyo.
Yaani mimi ninavyojua wazungu hawezi wakawa na korodani za kumaliza hizi boxer. Hata mimi mwenyewe siwezi kuvaa. Mmepewa sijui hela na nani huko. Baadaye kuwanunulia watoto nguo, vyakula, mmeenda mmechukua makorodani yenu, sijui manini mazaga yenu, mmetuletea huku. Beba.
Basi naomba vitoto hata nivikumbatie, nipige navyo picha.
Ah, ili
Nivikumbatie vitoto.
We ungeenda.
Niache baraka hapa.
Hiyo baraka tu ya huo uvundo uliotuletea hapa, hichi kitoto kimeshapokea tayari.
Hata watoto wawili nipige nao kwenye bango.
Ya nini?
Hilo nililotoa msaada.
Msaada upi?
Si nimetoa nani mavazi?
Hivi samani.
Nishakusamehe. Hii hapa, hii utachukua mwenyewe hii. Hii hapa ule mama wa uji. Hii hapa watoto, labda mtoto mchangamfu hii. Msimu wa Christmas utupate hata baraka, si unajua?
Kwa tutembee na boxer sikukuu yote. Yaani wewe utupe sisi uozo wako, sawa, wewe uchukue baraka. Yaani mambo yako yakunyokee kwa sababu ya hizi nani zako, si ndio?
Atachukua baraka kwa watoto.
Eh?
Mwite yule mtoto.
Ah, sasa hii laana.
Toto! Toto!
Hii itakuwa ni laana.
Toto! Njoo vaa nguo.
Ipi?
Toto! Toto! Toto njoo piga picha na Fadhili.
Fadhili, ungeondoka na boxer zako chafu.
Hii imeenda. Hii imeenda.